Kuna watu yani wao kazi yao ni kuangalia tu ya wengine, kuangalia amefikia wapi. Wewe wanaangalia, wanakosa usingizi, wanahema badala wapigane na vile wanaweza kuangalia kwamba kesho inaweza kuwa namna gani. Na unaweka nguvu zako katika kesho yako. Ukiweka nguvu zako katika kesho yako, wacha kuangalia watu, utachoka. Wengine bwana wako kwenye hatima zao. Wewe unapata mwingine anavuna wakati ambapo unataka kupanda, unaamua ai, hata pia mimi ni kule mbegu. Utakula mbegu wakati mwingine anakula mazao, ya? Anakula mazao. Wewe unakula mbegu, ya? This morning, yeah, unapata mwingine sasa macho yake ndio anaangalia sana, masikio yake yameweka ni kama sijui nini. Unajua unashangaa na watu wengine sana. Yeah? Instead of kufikiria mambo ya kwako, kufikiria mambo ya kesho yako, that's the moment unaangalia. Jana nilikuwa najaribu kusoma kitabu cha Abraham Lincoln katika safari yake ya ufanisi wake. This guy, mwenda zake marehemu Lincoln alipitia changamoto nyingi sana. Ya, alikuwa anapitia madhila mengi, anapitia changamoto, setbacks hazikuwa ati ndogo, ya, kabla hajakuwa rais wa 16 wa Marekani. Kabla hajakuwa rais wa 16 wa Marekani, alipata mapigo mengi sana. Ya, alianguka mara mingi sana. Alifeli kwenye biashara mara mingi sana. Alipitia changamoto kubwa mara mingi sana. Akasimama kwenye biashara akaanguka. Yani huyu ni mtu ambaye alikuwa anaitwa serial, ni mtu kama wanasema kwamba huyu ni serial failure. Yani ni mtu ambaye alikuwa anachokikamata kinapitia masaibu, mashida, failures, lakini anasimama, anajikaza, anakuwa fueled na resilient na determination ya success. Anasema kwamba lazima nitatoboa. So I was just going through na kuangalia kwamba huyu Abraham Lincoln mwaka wa 1832, msikilizaji, alipoteza kazi, ya, alipoteza kazi na hali hiyo, wakati huo mnapoteza kazi haikuwi ni kitu rahisi sana, inakuwa ni changamoto kubwa. Akashindwa kwenye uchaguzi alipoenda kusimama katika eneo lile la Illinois General Assembly, akashindwa. Ya, mwaka wa 1833 akaanguka kwenye biashara. Sio kitu cha kawaida, unapata umeanguka kwenye biashara. Just imagine vitu vinakwenda tu kinyume na vile unavyotarajia. Umefukuzwa kazi, umeanguka biashara. Na by the way, hata mimi nimewahi fukuzwa kazi, nimewahi anguka biashara. Ya, kuanguka kwangu biashara ilikuwa inanawiri, ile bomoa bomoa ikakuja ikabomoa, kwa sababu ilikuwa kwenye eneo ambalo ni Perillo Land, ambayo ni eneo la reli, ikabomolewa. Nilikuwa na wafanyakazi ambao nimewaandika kutokea taifa la Burundi kama wafanyakazi 10 ambao nimewaweka kwenye maeneo tofauti ya department yangu ya biashara yangu, ambayo ilikuwa ni kama side hustle, ikakuwa ndio main hustle baada ya kufukuzwa kazi. These things happen. Ya, usifikirie kwamba vitendekei watu, vinatendekea watu. Ya, huyu Abraham Lincoln mwaka 1836 akaweza kupata inaitwa suffered a nervous breakdown. Ya, ni kitu ambacho kilimtendekea. Just imagine. Yani vitu vinamtendekea tu huyu, na hali inakuwa sio hali. Mwaka wa 1838, defeated for Speaker of Illinois House of Representative, katika ile kuwa alikuwa anataka kuwa speaker wa ile nini ya uwakilishi kule Illinois, akakuwa defeated. Wa 43 mwaka 1843 akaweza fail to secure a Whig Party nomination for Congress, akashindwa tena. Yani imagine mwaka 1846 elected to the US House Representative, but his opposition to the Mexican American War diminished his political prospect. Imagine tena hii inatokea tena. 48 mwaka huo wa 1848 lost renovation to Congress, akapoteza tena. 49, msikilizaji, mwaka huo wa 1849 rejected for position of commissioner of the General Land Officer, akakataliwa tena. Ile roho ya kukataliwa ilikuwa bado inamwandama, ya? Roho ya kukataliwa ilikuwa tu bado inatembea na yeye, ya? Anajaribu inakataa, anajaribu inakataa, anajaribu inakataa, anajaribu inakataa, anajaribu inakataa. Ya, hiyo roho ya kukataliwa ilikuwa tu bado inamzungukia kwenye kichwa chake. Mwaka 1854 hadi mwaka 1858 defeated twice for the US Senate, akashindwa mara mbili.
Akitafuta kiti cha useneta Marekani, akashindwa mara mbili, akajaribu akashindwa. Wa 54, wa 58, kwa sababu Marekani wanapiga kura baada ya miaka 4. Akajaribu tena akashindwa. Akajaribu sasa mwaka wa 1856, defeated for the nomination of vice president. Alikuwa anataka kuwa makamu rais wa Marekani, akashindwa tena. Hii yote ni changamoto ambayo Abraham Lincoln alikumbana nayo kwenye safari yake. Ya, alikumbana na failure, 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 akakumbana na failure. Mwaka huu ambao nakuelezea kwamba wa 1835 mpenzi wake alifariki dunia. 1835 mpenzi wake alifariki dunia. Ya, alifariki dunia. Just imagine madhila kama haya yanamtokea. Wewe unaweza kuwa vile vile mtu wako wa karibu anaweza kufariki wakati ambapo unamtegemea. Ya, mimi wakati fulani ambapo namna hiyo nimefukuzwa kazi, biashara yangu imeenda chini, na huko katika mji mkuu mama yangu mzazi anafariki dunia. Vitu vinaweza kutendekea, vitu vinaweza tokea kwenye ndoa yako, vitu vinaweza tokea. Yeah, you find yourself katikati ya majanga mengi ukijiuliza what is happening. Imetendekea sio wewe peke yako, imetendekea watu wengi sana. Ya, mwaka 1841 establish new law practice with Stephen T. Logan. Yeah, aka establish pale hivi. Mwaka 1842 admitted to practice law in the US District Court. Yeah, wakati unaona kwa namna hiyo. Na mwaka 1839 chosen president elected by first wing convention admitted to practice law in the US Circuit Court. Hizi zote zinakuwa sasa ndio success zake za kumwandaa. Elected company captain of Illinois militia in Black Hawk War. Hapa anaanza kuonekana sasa, training inaanza polepole. Appointed post master of New Salem, Illinois, appointed deputy surveyor of Sangamon County. Ya hapo hivi japo alikuwa anapitia yale madhila aliyopitia, kuna sehemu ambayo pia Mungu alikuwa anamuandaa kwa uongozi. Ya huwezi fikiria tunakuwa tu president tu umetoka kule, kuna mahali ambapo utaanzia. Ya anaanzia pale chini kama captain wa Illinois Militia and Black Hawk War. Anakuja anakuwa appointed post master of New Salem, Illinois. Anakuja kuwa appointed elected to Illinois State Legislature. Yeah, re-elected to Illinois State Legislature, running first in his district, received a license to practice law in Illinois State Court. Anapata kibali cha kuweza kuwa nini advocate ama wakili katika nini ya ile koti ya Illinois. Anajipata pale kwa sababu gani? Maandalizi ya lazima afanyike. Ndio upande mwingine ameanguka, ni vile nimekueleza, na upande mwingine Mungu anamuandaa kwa sababu ya uongozi ambao unakuja kesho. Chosen president elected by first wing convention, admitted to practice law in the U.S. Circuit Court, argues first case before Illinois Supreme Court, re-elected to Illinois State Legislature. Imagine upande mwingine alikuwa afanyi vizuri, na upande mwingine Mungu anaanza kumuonekania, anakuwa established to new law practice with Stephen D. Logan, admitted to practice law in the U.S. District Court. Hii yote inakuwa ni kwa sababu ya maandalizi. Established on law practice with William H. Herndon as junior partner. Akaweza kusema bwana junior William Herndon, tufanye kazi pamoja. Elected to Congress. Hapa hivi anakuwa kuchaguliwa mwaka ule wa 46, 1846 anachaguliwa. Choose not to run for Congress, abiding by rule of rotation among wings. Admitted to practice law in the US Supreme Court. Hapa amepanda sasa kwenye Supreme Court ya Marekani hapa hivi katika hatua hiyo. Decline appointment as a secretary and then as a governor of Oregon Territory. Hapa mwenyewe akakataa kuweza kusimama kuwa amechaguliwa kuwa waziri, anakataa, na baadaye hata kuwa governor wa Oregon Territory anakataa vile vile. Mwaka wa 54 elected to Illinois State Legislature but declined seat to run as a president, as a US senator. Akakataa kuweza kuwania useneta. Mwaka wa 60, msikilizaji, akaamua kujaribu mara ya kwanza kuweza kutaka upresident wa Marekani 1860, na hapa akakuwa elected kuwa rais wa Marekani wa 16.
Haijaanza kwa sababu ati imeanza tu, umeamka tu brrr, cha unapata. Hapana. Kuna watu wanaweza kuwa na neema ya kuanza vitu mara moja na wanapata. Kuna wengine Mungu anawaandaa pole pole, wanatoka chini, early life, na kuwa kwamba amezaliwa upande wa Kentucky miaka hiyo, utoto wake, baadaye anaenda Indiana namna hiyo, Illinois, namna hiyo, akizunguka hivyo katika ile frontier ya kuzunguka namna hiyo kujitafuta. Wakati mwingine maisha yanaweza kupatia nini, pilipili, wakati ambapo ulikuwa unataka unakoroga juice, sharubati ya machungwa, unaweza pata pilipili kwa maisha ya, na imaanishe kwamba ndio mwisho wa maisha. Sometimes unaweza pata mapigo ambayo hata mwenyewe ukikaa chini unajiuliza yametoka wapi, but it's part of preparation for the next season of your life. Yeah, it's part of preparation. Lakini watu huwa wanaangalia yale mapigo, ndio wanapiga pale nduru, wakilia, wakisononeka, wakiangalia historia, wakijihurumia, wakiangalia opportunities ambazo hawakuzipata, maeneo ambao hawakutembea, marafiki ambao waliokuwa reject. Rafiki akikureject, amekureject, amekureject kwa sababu yeye sio Mungu. Ya, hata watu wako karibu wanaweza kukukataa. Haimaanishi kwamba ndio hao ni Mungu. Hapana. Kuna Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha historia yako. Huyo ndio inafaa uweze kumwegemea. People start from nothing, baadaye wanakuja kuingia kwenye rada. People start from nothing. This morning ninajua kuna wengi ambao hata umekuwa rejected saa asubuhi, unaenda kuwa rejected na mdozi wako. Na hata jana hakukwambia, lakini amekuplania kutokea Januari. Leo anaenda kukuambia sikuhitaji hapa. It's not an end of life. Kuna wengine wanakuwa rejected leo hii na wapenzi wao. Ya, mtu umeinvest kwa mtu miaka mingi, lakini leo anakuambia sikuhitaji na amemaanisha. Yeah, so is it mean that it's the end of life? No, it's not an end of life. It is the beginning of another life. It's the beginning of another season. And that's how God has programmed things in this world. Ndio maana anafanya vitu vyote vikukatae, ndio baadaye akupige tochi, akung'arishe, akurudishe kwenye soko. Alafu baadaye unapokuja kuinuka, wale ambao walikuwa wanakukataa, wakikusimanga, wakikukodolea macho kodokodo, wanakuja kushangaa, kweli ni Mungu ama tunaona ndoto? It's just like that. Yeah? Anahakikisha kwamba vitu vyote vinakaa vikwendi. This morning wakati ambapo naamka na kufikiria mambo yako, ya, sema bana, ni maisha ni mapambano. Wacha upambane, lakini upambane ukiwa na Yesu. Usipambane tu mwili mwili, utachoka, utashikwa na ma depression, utashikwa na maugonjwa ambayo yanatokana na kufikiria. Kwa sababu hauje kuwa mtu wa kuweza kuachia Mungu vitu vingi. Najua vita vingine si ati unapigana mwili. Utachoka, vita vingine unamwachia Kristo. Ya? Kwa sababu yeye ndiye alikuumba. By the way, hata usipopata mali, mimi husema kwa mfano kwa njia moja. Acha nitumie mfano wangu. Hata mimi nisipopata chochote, lakini nikiwa na Yesu niko sawa. Ya? Sio lazima nikuwe na vitu kwa hii dunia. Ya? Na sio maanishi nisitafute, lazima nivitafute kwa sababu vinapatikana hapa chini. Mbinguni tunaenda kutembelea magoldi. Yeah? Lakini hatutauza gold mbinguni. Gold tunafanya purchase hapa chini. So ikiwa na uwezo wa kutafuta hiyo gold hapa chini, itafute. Na usipopata isikuumize kichwa. Kwa sababu kuna watu ambao muda mwingi ambao wangetumia kufanya mashughuli ambayo yanampendeza Mungu, wametumia kutafuta vitu ambavyo vinapita, vitu ambavyo vinaoza. Na ndio wakati mwingine hata Mungu anaangalia anasema, bana huyu iwapo basi hanitafuti vitu ambavyo ningempatia sirini, sasa ndampatiaje wakati ambapo yeye hajaniweka kwenye mpango? Anaamua kujikaliza pembeni. Ya? So mtu anahangaika, anafanya kazi kwa bidii, anafanya kazi kama ndovu na anakula kama mchwa.
Kioo wakidanganyi mama, umejipodoa.